Salamu nyingi sana kwako mpendwa msikilizaji wa Ujuzi Radio 97.1 FM. Nashukuru Mungu sana kwa sababu yako kuwa hapo katika redio yako na mimi Mungu kunisaidia kuwa kwenye studio hizi ama mchana wa leo. Ni neema yake Bwana kuona mwezi huu wa Januari kwangu ni mwezi wa baraka, na kwa Biblia, kwa neno la Mungu ni mwezi wa baraka kubwa sana. It is the greatest month that you can ever live, kwa sababu vile unavyoanza ni ya muhimu sana na vile ambavyo utakavyokaa katika maisha yako. Ni vyema kuanza vyema, ni vyema kuanza na Mungu, and that is what we are talking about this week. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu yako kuweza kuwa hapo kwenye redio yako, na pia wewe uliye kwenye Facebook Live, tayari tuko live on my Facebook page ambayo ni Anderson Mwiti. Yenda pale tuko live, na nashukuru Mungu, naona watu washa join mahali pale. Mungu awabariki sana. Let's get on board tuweze kusikia neno la Bwana. Wapendwa, kuna yale wanadamu unena na kuna yale ambayo Mungu unena. We serve the living God. We serve a God of no limitation. We serve a God who is able. Maandiko inasema ya kwamba he sustains his people through the days of famine. He sustains the sick on the sick beds. He is not like a man. Ya kwamba when there is famine, men give up. But the Bible says he sustains his people in the days of famine. He told through prophet Isaiah, akasema ya kwamba you shall go hungry, but my priests shall eat. You shall go thirsty, but my priest shall drink. And in the Bible says in Revelation chapter 1 that we that know God, we are a kingdom of priests and kings. Kumaanisha ya kwamba kila anayemjua Mungu amefanyika kuwa kuhani. Na maandiko inasema ya kwamba wengine watakapokuwa njaa, kuhani watakula. Wengine watakapokuwa na kiu, kuhani watakunywa. So it depends on the side of life that you want to stand. Oh yes, it depends on the side of life that you want to stand. Ukiamua kusimama na Mungu, he shall make sure that he is watching over his word to fulfill it. Maandiko inasema ya kwamba simba anaweza kukaa njaa na mwana simba akose nyama, lakini wale ambao mtumainia Mungu hawatawahi kukosa chochote kilicho chema. It depends on what you want to believe. And I want to tell you, my brother, my sister, belief is personal. It depends on what you want to believe. If you want to believe what people say, you are free to believe it. But if you want to believe what God is saying, you shall believe God. Your speech will be according to the word of God. Your walk will be according to the word of God. Your life will be according to what God has said concerning your life. He said, ask, it shall be given unto you. That's Matthew 7:7. Ask, it shall be given unto you. Seek, and you shall find. And knock, and the door shall be opened unto you. And Jesus then asked a question. Kama nyinyi wa baba waovu mulio katika dunia, ya kwamba watoto wenu wakiwaomba mkate amuwapatii mawe, wakiwaomba samaki amuwapatii nyoka, na Baba yenu je wa mbinguni atakosaje kuwapatia vitu vyema watu ambao wanamuuliza? I want to tell you again and again, it depends on what you want to believe. I say it depends on what you choose to believe. I choose to be on the side of God. I choose to believe that God is able. The Bible saying that our ear shall be filled with abundance. May it be January, may it be April, may it be December. God is saying your ear shall be filled with abundance. He said in Deuteronomy chapter 11 verse number 12 that he blesses this land from the beginning of the year to the end of the year. I begin blessed and I close the year blessed. It doesn't matter the situation. Mungu akisema miaka yangu itakuwa imebarikiwa, alikuwa anajua 2026 uchumi utakuwa vile ulivyo. He knew. Akisema ya kwamba Hatutakosa kilicho chema. He knew that there will be difficult times. The Bible says, and Jerusalem was built in difficult times. He knew these things will come. But the things that we pass through and the things that we see, they do not change the word of God. They do not change what God has said. It doesn't matter the circumstance I pass through, the fires I pass through, the waters that I go through. They do not change what God has said. Na ndio maana Jona aliamua kuamini akiwa ndani ya tumbo ya samaki. And the Bible said when he was in the fish stomach, he called upon the name of the Lord. I want you to know that it depends on what you do in that situation. Inalingana ni nini utafanya in that difficult situation. It depends on what you want to do, my sister, in that difficult situation. When God is passing you through very difficult times, it depends on what you want to do. I've talked to people this morning, some of them passing through very difficult times. I've talked to a sister this morning passing through very difficult times. I was encouraging her, sister, it is the high time you make the right decision in your life. Don't die, because even if you die, maisha ya wengine yataendelea. Don't give up. Even if you give up, other people will continue to move on. In fact, wale walikutakia mabaya watakuwa na sababu ya kukucheka, watakuwa na sababu ya kufurahi, watakuwa na sababu ya kutabasamu. I pray for you that in the difficult times, may you know that your Redeemer liveth. When things were difficult for Job, Ayubu alisema, I know that my Redeemer liveth, and on the last day, on the days to come, my God will lift up his hand because of me, and he will judge my cause. I pray for you, my listener, today. Know that your Redeemer is alive. Know how to wait upon the Lord. That is our subject of the week, and I pray in the name of Jesus, may we get in deeper in the knowledge of Christ, ili kwamba kile kiliwekwa kwa mawazo yetu na wanadamu, may God delete it from our minds, and may we choose to believe what God has said concerning us. Father, I pray that as I speak the word of God today to your people, whoever hears today, they shall have a reason to live tomorrow. They shall have a reason to face tomorrow. They shall have a reason not to give up in life. They shall have a reason to say, yes, I can. In the mighty name of Jesus Christ. Haukutuleta 2026 tuangamie. Haukutuleta 2026 tuishe. You brought us to 2026 because you knew there is abundance for us for the year 2026. I give you praise and I give you glory, my God. In the name of Jesus Christ, we pray, and everyone saying amen. Every day, my brother, my sister, the Lord said in Deuteronomy chapter 33, verse 25, there is everything for each day. Kuna nguvu za kila siku. Kuna uwezo wako wa kufanikiwa 2026. I pray for you that to know that in God never brought you in this year 2026 because he had no agenda for you. He brought you to 2026 because he had an agenda for you. The Bible said, I took you out of Egypt so that I can bring you into Canaan. Sikuwatoa Misri niwaache jangwani. I brought you out of Egypt so that I can bring you into Canaan. There is a place that God is bringing us into. And I pray for you that whatever God brought you to 2026 to receive, you shall receive in Jesus' name. I want us to proceed in the one that we began yesterday, dwelling in the secret place of God. This is the message that God has given unto me as we begin the year. Remember, we are pursuing a season of prayer. We are in a season of fasting, a season of waiting upon the Lord. This is what we do every beginning of the year, that we spend 21 days in prayer, 21 days of waiting upon the Lord, 21 days of seeking God for the journey that is ahead of us. In Ezra chapter 8 and verse number 23, the Bible saying concerning the priest Ezra. Maandiko inasema wakati mfalme Cyrus alisema watu warudi Jerusalem wakajenge, Ezra rose up and said it is time to go back home. It is time to build back again, to build Jerusalem again. And the Bible said aliona ni aibu sana kuambia mfalme awampatie wanajeshi wa kumlinda na maaskari wa kumlinda, kwa sababu alikuwa ametangaza kule vile ambavyo alivyo na Mungu mkuu. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba walipofika katika bonde linaloitwa bonde la Ahava, aliambia watu mahali tulipo sasa ni sisi na Mungu. Let us spend time here 3 days as we pray and we fast and we hear the direction that God is taking us to. I pray for you, my sister, my brother, in the beginning of the year, if you don't want to live complaining like any other person, then you spend time to hear what God is saying. I refuse to walk in the views of people. I refuse any negative word. Maneno ya kuniambia maisha ni magumu, I refuse. I refuse to hear anything that God is not saying concerning my life. I know that my Redeemer liveth in 2026. I know the same God who made me celebrate Christmas is the same God who is able to make me enjoy living in January. I pray may you believe the word of God. It is upon you to choose what to believe. Mungu aliambia Musa, let these people choose whether to live or to die. It is our choices, brethren. And as I said, as we began this year, your choices matter a lot. Your choices matter a lot. In Zaburi 91, the where we are laying the foundation of our teaching, as we begin this year, we are praying here and we are having prayers in the church every day, 5:30 to 7. I welcome you. Yesterday night it was very powerful, and I welcome you this evening, 5:30. We shall be in church from 5:30 to 7. We are spending 1 hour in worship and the word. I'm speaking the word of God every evening. The word concerning waiting upon the Lord, sitting at the presence of God at the beginning of the year. I want to tell you, mimi huwa ninaamini Mungu alitupatia ushindi, tukamalizia katika ushindi mkuu 2025. There is no way God could make us end in victory alafu tuanzie katika kushindwa. Welcome on board, welcome to the prayer ground, welcome to the place of prayer. Welcome and hear what God is saying concerning you. Otherwise you will go according to the views of men. Somebody sang a song and asked, whose report will you believe? Will you believe the report of the Lord, or you will believe the report of men? I choose to believe the report of God. I choose to believe what God has said concerning my life. I choose to believe in this God ambaye Ibrahimu anaenda kwa mji wa akina Abimelech and he prospers in the midst of his enemies. I pray for you. It depends on where you are operating from. And it depends on where you're operating from. That is where we are. In Psalm 91 verse 1. Aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wa Mwenyezi. I spoke about the first sentence. Aketie mahali pasiri pa aliye juu. I spoke that year yesterday na pia kule kanisani. We are proceeding on it in the mighty name of Jesus, because God has put it in me to help you understand the benefits of staying in the presence of God, staying in the secret place of God, staying where it is you and in God. Mahali ambapo unasema hapa ni mimi na wewe Mungu. Kuna mtu mmoja alikuwa amepitia mambo mazito, na siku moja alienda akachukua chair kwa nyumba yake, akakaa kwa kiti yake, alafu akaweka hiyo ingine hapo, akaambia Mungu, kaa hapa, hapa ni mimi na wewe. Wewe Mungu keti kwa hii kiti, kuna maswali nataka nikuulize Hapa kuna mambo nataka unielezee. Why are things going the way they are going? Mpendwa, lazima ufike mahali, na nilisema na nasisitiza leo ya kwamba you must get to a place where it is you and God. You must get to a place mahali ambapo ni wewe na Mungu, mahali kelele za wanadamu, maneno ya watu haina maana kwako. It is between you and your God. That is the place, as I said yesterday in the church, ya kwamba Yesu alipokuwa kule jangwani akijaribiwa, the Bible said when the devil finished tempting him, malaika walikuja wakamhudumia Yesu. It is in that place of the wilderness that in Jesus saw angels ambao wameachiliwa duniani kumsaidia. Oh my God, ni pale katika jangwa Yesu alikutana na malaika. Remember, he has been brought up like man. Amekulia kwa nyumba ya Joseph, amekulia akiwa kwa carpentry shop ya baba yake. Ni kule mlimani, kule jangwani, that is where he had an encounter na akaona malaika wakimhudumia. That is why Jesus was so bold. Ndio sababu hata akiambiwa atauawa, Yesu anawaambia hapana, mimi nitaweka maisha yangu chini na nitainua wakati ambao nitataka. Yesu alikuwa anajua ako na wanajeshi wa malaika wa kumsaidia kiasi kwamba hakuna awezaye kumuweza hata wakati anaenda battalion 12 za malaika waje wanipiganie viwango ambavyo uko na nafasi yako na Mungu wako peke yako. You listen too much, you read gazeti, unasoma magazeti sana, unaona vita, unaona shida, unaona ukame, but what has our gazeti itwayo neno la Mungu limesema nini? This is where good news is. Mpendwa, Yakobo ndio akutane na malaika, alikuwa amechukua wake zake akavukisha ng'ambo ile ingine, akachukua mali yake akavukisha ng'ambo ile ingine. Hakubadilishiwa jina akiwa na wake zake. Ndio maana nilikuambia mpendwa, whether you are married or you are not married, if you shall see God in this life, you must find the time to be alone with your God, where nobody else knows where you are, where nobody else can experience it. You've got to find the time to be alone with God. You can have all you have. You can have everything. Leo ukiangalia kwa mitandao, it is people displaying their wealth. It is people displaying what they own. But I want to tell you, furaha haitoki kwa mali. Furaha ya kweli inatoka kwa Mungu. I want you to hear this, ya kwamba Yakobo alikuwa na kila kitu zaidi ya utajiri wa milionea wa leo. Jacob was rich in everything, lakini ilifika mahali ambapo alivukisha kila kitu ng'ambo ile ili abaki akutane na Mungu. Alikuwa anajua ya kwamba mali ako nayo, lakini kuna mahali mali haiwezi kumfikisha. He needed God. He needed the presence of God. Akachukua kila kitu akapeleka ng'ambo ile ingine. Mpendwa, usitishwe na mali. Wanaokuambia vile wako nayo na vitu walivyo navyo, there is still a vacuum in them. Tumewaona wakiwa nazo, lakini hawalali, hawapati usingizi, hawakuli ianguke kwa tumbo. They have no joy in their lives. They think their joy is in women. They think their joy is in men. They think their joy, but at the end of the day wanajikuta kama Suleiman aliyesema ya kwamba chochote nilichotaka kuwa nacho nilikuwa nacho, lakini baadaye nikakuja kuona all things are vanity of vanities. Yakobo ili akutane na Mungu alichukua kila kitu akaweka kule, akasema sasa hapa ni mimi na Mungu. Nataka nikuambie mpendwa, jina la Yakobo alikubadilishwa na ngamia alizokuwa nazo. Jina la Yakobo alikubadilishwa na ng'ombe nyingi alikuwa nazo, na kondoo wengi na mbuzi wengi. Jina la Yakobo lilibadilishwa kwa kuwa peke yake na Mungu. Hapo ndio maandiko inasema he wrestled with God, na asubuhi akasema, I'm not leaving you until you change my name, until you change my name. I'm not leaving you until you change my name. Jina la Yakobo lilibadilishwa akiwa ni yeye peke yake na Mungu. I want to tell you there are secrets of God that you will never see until you find the time that you can be alone with God. I want to encourage you this week and in the weeks to come as we pray together wherever you are. Please find a time, find a moment that you can be alone with God, that you can hear what God is saying, that you can receive the ideas from God, that you can listen to what God is speaking to you personally. Nilisema jana kanisani, we are living in days when we preachers, we want to hear what God is saying about other people. Tunaposimama mbele ya watu ni kusema, unajua Mungu alinionyesha hii juu yako, Mungu alinionyesha hii na hii juu ya familia yako. Hayo mambo yote ninayapenda. Hata mimi hupenda kuona ni nini Mungu amepanga juu ya washirika wangu, ili kwamba nijue njia ya kuwatia moyo. Lakini mpendwa, zaidi ya yote, zaidi ya kuonea watu, zaidi ya kuambiwa mambo ya watu, I love to hear also God, what are you saying about my life? What are you saying about me? What are you saying concerning my future? What are you saying concerning my 2026? I also need God. I need to see God also in my life. Wapendwa, tafuteni wakati wa kuwa na Mungu. Otherwise utaambiwa maisha ni magumu, dada, na vile ulikesha ukitabiri, tukitoa unabii na wewe, kwa sababu tu watu wameamkia, wameongeza Januari N na wakaongeza A ingine ikaitwa Januari, na maombi yote tuliyoomba, I want to tell you, you nullify them by what you say. If you speak negative over a prophetic word, everything that you spoke becomes nothing, because your words carry power, your words carry authority, your words carry mighty power. There is life and death in your tongue. Whatever you say is what shall be established for you. How I pray for you, hear the word of God. Confess what God has said concerning your life. This is the year that God is going to bless his people. Confess what God is saying. Find time to hear what God is saying concerning you. Umesikia sana what the people are saying. Stay in the secret place. Faida ya kwanza ambayo tunaona hapa, the Bible said, akaaye mahali pasiri pa Mungu, Biblia inasema atakaa katika uvuli. We have been dissecting this chapter in the days to come, both here and in the church. So I urge you, if you can come to church, what we are saying there, hatuwezi kuirudia hapa. Na yale tunasema hapa hatuwezi rudia kanisani. So I pray that we be both. If you can be on radio, if you can be on Facebook over this hour, and also we be in the church in the evening. I will be downloading some of these things from the spiritual realm, and I want to tell you, your life cannot be like the life of anyone else. Maandiko inasema faida ya kwanza ya yule mtu ambaye amejua kukaa mahali pasiri pa Mungu ni kwamba yeye atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Atakaa katika uvuli wake Mwenyezi Mungu, uvuli wake aliye mwenye enzi. The English says, he shall abide under the shadow of the Almighty. Kuna majina mengi mpendwa ya Mungu, but I want you to look at the one that is one of the names of God is Almighty. One of the titles of God is Almighty. One of the titles of Jehovah is Almighty. Hayo ni maneno mawili ama maneno mawili yaliyounganishwa yakawa jina moja. Kuna neno all na kuna neno mighty. Yani Mungu is almighty, ako na uwezo wote, ako na nguvu zote. Almighty, yeye ndiye Mungu. Hizo nguvu ambazo unahitaji, Might is within God. The might for you to prosper is within God. The might for you to excel is within God. Uweza wote ambao unahitajika katika dunia hii, it is within God. He is God Almighty. Tunaposema mighty power, mighty God, all might is within God. Uweza wote uko na Mungu wetu, nguvu zote ziko na Mungu wetu. That is why one of his titles is Almighty. Hallelujah. Maandiko inasema akaaye mahali pasiri pa Mungu, akaaye katika maombi ya siri na Mungu, akaaye mahali pake na Mungu, atafutaye uso wa Mungu mahali pasiri, atafutaye. Maandiko inasema Yesu akifunza juu ya maombi alisema, ukienda kuomba funga milango yako, sio tu physical doors, lakini milango, zuia chochote kinaweza kuinterfere na maombi yako. Akasema akaaye mahali pale pasiri, mahali pasiri mpendwa, hauwezi kufika ukiwa unaomba na bado una WhatsApp on your phone, bado umeshika simu yako unarudisha messages. That is not a place, that is secret place. Huwezi kufika mahali pale pasiri. I said in church ya kwamba it is a place. Mahali pale it's a place. He that dwells in the secret place, going there is a journey. Akufikwi na watu ambao wanaomba bado wameweka mikono kwa mifuko, wanazurura zurura, wanapiga raundi hapa na pale, but they are saying, oh, you know I'm praying. Mpendwa, you can be babbling once. Zile Yesu aliambia watu ya kwamba Wafarisayo, they just babble once, wanatoa tu maneno, wanaongea maneno mengi mengi, wakifikiria wanaomba. Lakini mpendwa, maombi igusayo Mungu ni yale ambayo everything is shut out, simu zimezimwa, kila kitu iko off. It is between me and hearing what God is saying. The secret place. Faida ya kwanza, Mungu akasema atakayejua kufika mahali pale pasiri, mwenye enzi, mwenye nguvu zote, the King of Hosts, yeye aliye na uwezo wake atamfunikia. Yaani utakaa katika kivuli, jua haitakuchoma. That is why I'm here to tell people today, kuna jua ya Januari, lakini ukaaye katika uvuli wa Mungu, ukaaye mahali pasiri pa Mungu, Mungu ako na kivuli cha kukufunikia. He has a shadow that covers you from the heat. Si kusema ya kwamba jua haijawaka, si kusema ya kwamba uchumi si mbaya, si kusema ya kwamba mambo si mazito, lakini wale wanajua kukaa mahali pasiri, Mungu ako na kivuli cha kuwafunikia. Jua inaweza kuwaka, lakini mtu akienda chini ya mti fulani, anakaa chini ya kivuli cha ile mti, yeye hatapigwa na jua. Walio pale nje watapigwa na jua. Saa hii sisi tuko hapa ndani ya nyumba, hatua kidogo tu nitakuwa nje ya studio hii, pale nitakutana na jua, lakini hapa ndani niko kwa kivuli ya roof ya nyumba. What am I telling you, my brother, my sister? Si kusema ya kwamba tukiwa ndani ya Kristo mambo yote magumu yameisha. Hapana, ni kusema ya kwamba sisi tumefunikiwa, jua haitatuchoma. Watu wanaposema ni kubaya, sisi tumefunikiwa na jua. Walio nje ya Kristo watachomwa na jua, wataongea maneno mazito, watalaani mpaka walaani Mungu. Lakini wajuao kukaa katika mahali pasiri pa Mungu, anasema hao watu nitawafunikia na kivuli changu. Na kuombea mpendwa, Hey, ujue kukaa mahali pasiri pa Mungu kuna kivuli cha Mungu. There is a shadow of God. There is a shelter of God. There is a shadow that covers you. There is a shelter. Kuna uvuli ukufunikao, kuna uvuli ukulindao, kuna uvuli ulio juu ya watu wa Mungu wajuao kukaa mahali pasiri, wako chini ya kivuli. Oh my God, wale watu huchomwa na jua wanalalamika, lakini walio chini ya uvuli wana sababu ya kushukuru Mungu. Wanaochomwa na jua husikia kiu, lakini walio kwa kivuli cha Jehova Mungu huwatoshelesha. I pray for you again and again. May you enjoy the secret place of God. May you desire. Daudi anasema kama vile hayawala atamanavyo vijito za maji, ndivyo mimi natamani uwepo wako Mungu. I pray for you today in the name of Jesus. Tamani kukaa uweponi mwake Bwana. Tamani kukaa mahali Mungu yuko. Tamani kuwa na Mungu, atakufunika, utakuwa chini ya kivuli chake. Oh my Father, my God, Mungu atahakikisha pale ile kabaridi unahitaji kanakuja wakati unaofaa. Akaaye mahali pasiri pa Bwana, Mungu atakufunika na kivuli chake. I pray for you. May you be under the shadow of the Almighty God. May you rest under the shadow of the Almighty God. Kinachoumiza wengine na kuombea 2025, may you remain under the shadow of the Almighty God. May you remain. Biashara za wengine zikichomeka, yako ifunikiwe na uvuli wa Jehova. Kazi za wengine zikiisha, yako ifunikiwe na uvuli wa Jehova. I pray for you. May you enjoy the shadow of the Almighty God. Number 2, maandiko inasema faida ya pili. Let me share this because of the minutes that we have, then we shall pick it on from there in the church in the evening. Faida ya pili, tunaambiwa wale wanaokaa katika mahali pasiri pa Bwana, anasema Bwana ndiye kimbilio langu na ndiye ngome yangu. Watu wakaao katika mahali pasiri pa Mungu, maandiko inasema ya kwamba Bwana hufanyika kimbilio lao na hufanyika ngome yao. Oh my God. Bwana hufanyika kimbilio lao na Mungu hufanyika ngome. Kimbilio na ngome, hii ni mambo mawili tofauti. Kimbilio na ngome, yaani tunakimbia kwa Mungu katika mahali pasiri. Mpendwa, kukaa mahali pasiri pa Mungu is not a waste of time. Ni mbio tunakuwa tumepiga tukikimbia mahali Mungu yuko. Yaani tukiamka asubuhi, badala ya kukimbia jikoni kupika chai, tunakimbia kwa Mungu kwanza. Tunaweza kuamka usiku wa manane, badala ya kukimbia tauni ya usiku, tunakimbia tukikimbilia uwepo wa Bwana. And the Bible said ya kwamba tukiwa pale kwa Mungu tuko kwa ngome. You know what a fortress is? Fortress ni ngome. It is a stronghold. It is a place, mahali ambapo ni maficho ambayo yamelindwa. It is a fortress, ni mahali palipolindwa, pako na ulinzi mkali. It is a place of hiding. It is a place. It is a stronghold. Wanapenda kupeana mfano. Hapa Nanyuki tuko na kambi kadhaa za jeshi. Huku nje unaweza ona mwanajeshi anatembea tu kama mtu wa kawaida, lakini mpendwa, huyu mwanaume ama mwanamke wa jeshi akiingia kwa kambi yao, usicheze na yeye, kwa sababu kule ni ngome yao, kule kuna silaha, kule kuna ulinzi usio wa kawaida. Yule mtu ambaye uliona akiwa wa kawaida, ukimkuta kule kwenye ngome yao, hata mavazi amebadilisha, Anatoka nyumbani akiwa tu daddy, anatoka nyumbani akiwa baba watoto, amevaa tu vya kawaida, lakini akiingia kule kwenye ngome mavazi inabadilika. Huenda alitoka nyumbani amebeba simu, lakini akifika kule anachukua bunduki. Huenda alitoka nyumbani akiwa anatembea miguu, akifika kule kwenye ngome utamuona juu ya kifaru. Nataka kusema nini mpendwa? Kuna uweza mkubwa ndani ya ngome. Sasa wewe fikiria, huyu ni mwanajeshi wa serikali ya Kenya. Sisi tuna Mungu ambaye ni Almighty. Tuna Mungu ambaye ako na ngome zake. Anasema yule ambaye atakaa mahali pake pasiri, Mungu atakuwa ngome yake. Yaani uwezo wa Mungu utakulinda 2025, 2026. Majeshi ya Mungu yatakulinda 2026. Katika ngome yake uko na silaha zote ambazo Mungu ako nazo at your disposal. Mimi siwezi soma maandiko kama haya alafu mtu akuja niambie, unajua Januari ni kugumu, Januari ni kubaya. Mimi niko kwa ngome ya Almighty. Mimi niko kwa ngome ya Almighty. Kuna Almighty anipiganiaye, silaha zote zake they are at my disposal. I am in the camp, I am in the fortress of the Almighty. Aliye na silaha zote, aliye na uwezo wote, aliye na wanajeshi wote. Mimi niko kwa kambi yake aitwaye Almighty. Niko kwa kambi yake, niko kwa ngome yake aitwaye Almighty, aliye na uwezo wote. Maandiko inasema wale ukaa mahali pasiri, wao watakimbilia Mungu na watakuwa katika ngome ya Mungu. Nione ni magonjwa gani yatakutoa kwenye ngome ya mwenye uponyaji wote. Nione ni adui gani huyu atakuweza ukiwa kwenye ngome ya Almighty. Nione ni magonjwa gani haya yatakuweza ukiwa kwenye ngome ya Almighty. Nione ni umaskini gani utakutoa wapi ukiwa kwenye ngome ya Almighty. Dada yangu, nataka usikie hii ya kwamba when you stay in the secret place of God, you have an advantage of being in the fortress of God. You have an advantage of being in the fortress of the Almighty God. Uko na advantage ya kukaa kwenye ngome lake Almighty, aliye na uwezo wote. Unakuwa mahali pale alipo, ndio na wewe unakaa. Hapa ndio Elisha alikuwa anakaa. Ahabu anatumana ili kwamba Elisha akamatwe. Oh my God, Gehazi hakuwa anajua ya kwamba huyu jamaa unaweza kumuona in the physical, yeye hana bodyguard, yeye hana bouncer. Unaweza kumuona Elisha, yeye hana protocol, yeye hana mtu yeyote, lakini in the spiritual realm mahali alipo ni ngome ya Jehova. Ah, my God, akaambia Elisha, Elisha, tumezungukwa. Mimi nataka nikuambie mpendwa, Elisha alitoka akaangalia ukijana, akajua huyu ajui tunaishi wapi. Akasema, Mungu fungua huyu kijana macho aweze kuona sisi tunakaanga wapi. Mpendwa, na kuombea katika siku hizi za maombi, dada, Mungu akufungue macho uone ni nani ulinda hiyo biashara yako, uone ni nani ulinda hiyo jamii yako, uone ni nani huyo ambaye ukulinda unapotembea kwa barabara, ili kwamba usiwe na wasiwasi ulio na watu wengine. Mungu na akufungue macho, inafungukianga mahali pasiri, unapata kuona ni nani huyu, upate kuona malaika ambao Mungu hutuma. Maandiko inasema in Hebrews chapter 1 that the angels are ministering spirits. Kuna malaika ambao hutumwa kutuhudumia. Wanaweza simama kwa biashara yako kama ushers, wakiona mtu anapita wanamwambia karibu hapa. Mtu anaingia kwa duka yako anaanza kusema, ah, kwani umekuwa hapa? Unaanza kumwambia hey, nimekuwa hapa miaka yote. Anakuambia, na mbona sijawahi kuona biashara hii hapa? Oh My God, kuna Mungu ukijua kukaa katika ngome yake, atatuma malaika, they shall minister to you, they shall be your ministering spirit. Watu wataanza kukuambia, aya, mimi kwani umeishi hapa? Kwani umekuwa hapa? I'm talking things have gone through. Kuna wakati ningeelezea mtu nikiwa Liki, namwambia kanisa la Redeemed liko mahali fulani, mtu ananiambia hapana, wapi? Namwambia Liki, Liki hii tuko, namwambia ananiambia hiyo barabara si huwa ninapita hapo na hakuna kanisa huwa ninaona. Mpendwa, nataka nikuambie rafiki yangu, ukijua kukaa mahali pasiri, utajua kuwa kwa ngome ya Almighty. Mungu atatuma malaika wakuhudumie, atatuma malaika walete watu kwa kazi yako, atatuma malaika wakusaidie. Jua kukaa mahali pasiri pa Mungu. Separate yourself. Get a time that is a time of separation. Nothing happens in the spiritual realm when there is a lot of noise everywhere. Baada ya kelele za biashara, mpendwa, tafuta nafasi ya kuwa peke yako mahali na Mungu. You will realize that in that place it is a fortress. Mahali ambapo pana ulinzi mkali. Utaona wanajeshi wanaozunguka watu wa Mungu. Utaona wanajeshi ambao hutembea na watu wa Mungu in the fortress, in the presence, in the guidance, in the protection of God. If you want to enjoy the protection of the Almighty, tafuta nafasi mpendwa ya kukaa mahali pasiri na Mungu wako. I pray for you in the name of Jesus. We have looked at two benefits. Number one, those who stay in the secret place, number one, they shall enjoy the shadow. Watafurahia kivuli cha Mungu, ya kwamba jua inapochoma ya maisha watakuwa kwenye kivuli cha Mungu. Yaani mambo itakuwa inafanyika, we unajikuta tu umelipa nyumba, hata uelewi imelipika namna gani. We unajikuta tu nyumba yako ya biashara umelipa, yaani unajikuta tu aya, mtoto ameenda shule, unajikuta aya, huyu alikuwa haingie senior school ameenda. Yani kuna kivuli fulani hivi kinakufunika, hauchomwi sana na ile jua, unaiona lakini haikuchomi. Yani unaona vile tu, hata wewe kwa macho ya kawaida ukiangalia unaona kweli hii mambo sio rahisi, lakini wewe unajikuta aya, mmekula kwako nyumbani vizuri, hakuna siku mmelala njaa. Yani unakuta tu tunaendelea tu hivi tu, yani kuna kivuli kimekufunika maisha yako. I pray for you, learn to dwell in the secret place of God. Number two benefit, when you know how to stay in the secret place, maandiko inasema ya kwamba Mungu atakuwa ngome yako. God will be your fortress. Mungu atakuwa ulinzi wako. Mungu atakuwa ngome yako. Mishale ya maisha ikirushwa, Mungu anakuwa wewe uko ndani ya ngome. Hata uende uanze kurusha mawe pale kwa kambi ya jeshi, you are wasting your time. Pale mawe itazuiwa tu na maukuta iko pale. You are wasting your time. My brother, my sister, jua kufanya Mungu kuwa ngome yako. Wakikurusha mawe wakiwa nje, wewe uko kwa ngome, hata hujui kama wanarusha. Inarushwa tu ikigonga maukuta huko inarundi. I pray for you, learn to dwell in the secret place of God. In that place, there is the benefit that in God becomes your fortress. I pray for you even as I close this afternoon. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Neema ambayo nakuombea ni neema uwezayo kujitenga na vitu zote na watu, na utafute nafasi ya kila siku. Inaweza kuwa ni lisali moja, inaweza kuwa ni masaa mawili, kulingana neema ya Mungu juu ya maisha yako. Utafute nafasi unaweza omba, na utafute nafasi unaweza kaa kimya, usikie Mungu naye anasema nini. I tell you, you can receive business ideas that you have never learned in school. You can receive great ideas that you have never been taught by anyone.
Maandiko inasema in Psalm 119 verse 99 and 100 ya kwamba God, you have made me wiser than my instructors. Wakati umepata nafasi ya kunyamaza tu, nyamaza tu mahali wewe omba, alafu upate nafasi ya kunyamaza tu, sikia naye Mungu anasema nini. I want to tell you, Mungu anaweza kukupatia business deal moja ikubebe miaka yote iliyo mbele yako, but when you keep on just listening to the noises of the world, the noises of the people, you have no time with God. Hauna nafasi ya kuamini neno la Bwana. You begin to complain like any other person. Find time in the secret place, mahali unaweza kaa peke yako na uambie Bwana, nataka leo Mungu niongoze, uniambie where do I need to start today. God is still speaking. The Bible said, yeye aliyeumba masikio husikia, aliyeumba macho huona, aliyeumba kinywa unena. May you hear what God is saying concerning your life in Jesus' mighty name.